Jumla ya vijana 639 wa kikosi cha 841 JKT Mafinga wamehitimu mafunzo ya awali ya kijeshi Oparesheni Samia Suluhu, ambapo wamehimizwa kutumia taaluma walioipata katika kulitumikia taifa kwa uadilifu. Akizungumza wakati wa hitimisho hilo, mkuu wa kikosi hicho cha 841 JKT Mafinga, Kanali Isa Daudi Chalamila, ametaja aina ya mafunzo waliopewa vijana hao sanjari na kuwataka kuyatumia kwa maslahi mapana ya taifa.
Kwanza ni uzalendo kwa nchi yetu, pili upendo, umoja na ushirikiano miongoni mwao, tatu ni uvumilivu, ushupavu na nidhamu. Baada ya kumaliza mafunzo yenu haya, mafunzo ya awali, ni matumaini ya kikosi na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa nidhamu zenu zitaendelea kuwa nzuri pindi mtakapokuwa katika sehemu ya pili ya mkataba wenu wa kujitolea. Mafunzo ya nidhamu mliyopata yawekeni katika nadharia siku zote, na huu ndio msingi wa mafanikio mema. Pili, mnaendelea kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kazi iendelee, inawahitaji vijana kunuia kufanya kazi kwa bidii.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mkuu wa tawi la mafunzo na operesheni Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Aisha Omar Matanza, amewataka vijana hao watakapopangiwa maeneo mengine kwenda kufanya kazi kwa bidii na kujifunza zaidi stadi za maisha.
Hivyo niwasihi vijana, mtakapopangiwa maeneo mengine ya mafunzo, mwende mkajitume katika kujifunza na kupata stadi za maisha, kwani ni msaada mkubwa hasa katika maisha yenu ya baadaye nje ya makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, katika swala zima la kujipatia vipato vya halali kwa njia ya kujitolea wenyewe.
Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya Mufindi ambaye pia ndiye mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya, anawataka wahitimu hawa kuishi na viapo walivyoapa sanjari na kuwa mfano katika jamii na taifa kwa ujumla.
Uende ukaishi na kiapo hiki ambacho umekula siku ya leo, uende ukawe mfano bora kwa wengine popote pale utakapoishi. Kwa hiyo haya mliojifunza hapa katika kipindi hiki, hiyo masuala ya ufugaji, wa kilimo, ya nidhamu, ndio nguzo ya maendeleo, ndio nguzo ya uchumi. Wengine wakajifunze kutoka kwetu sisi tuliopita hapa. Mafunzo ya awali ya kijeshi ya vijana wa kujitolea Operation Samia Suluhu Hassan 2021 22 yamefungwa rasmi leo.
Wahitimu wa mafunzo haya nao wamekuwa na haya kusema.
Kwa majina naitwa Serviceman Matiku Nyamuhanga John, ni OP Samia Suluhu. Asilimia kubwa ya kuweza kufanya kazi ambayo ni halali na kuniletea kipato halali bila kufata mikumbo ya watu hapa na pale, vijana ambapo wanakaa vijiweni wanalalamika.
Kwa majina naitwa Lightnight Seifu Ulomi, Service Girl. Kwa ujio wangu hapa jeshini nimejifunza vitu vingi sana na nimenufaika na vitu vingi sana. Na pia nimeimarika hata katika swala la uzalendo. Na pia nilipokuja hapa jeshini nilikuwa sijui vitu vingi kama uzalishaji mali. Nimekuja hapa nikakutana na maafisa pamoja na wakufunzi, wakanifundisha jinsi ya kujua kuzalisha mali kama kilimo pamoja na uzalishaji. Huwa tunapika mikate kwa ajili ya vitafunwa.
Ni ripoti za Wasafi Media. Jina langu naitwa Sharon Robert kutoka katika kikosi hiki cha JKT Mafinga. Jumla ya vijana 639 wamehitimu mafunzo haya siku hii ya leo, ambapo mgeni rasmi amekuwa ni mkuu wa wilaya Mufindi, Mheshimiwa Saadi Mtambule.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.